Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji. Leo hii baadhi ya taarifa ambazo zimegonga katika vichwa vya habari ni kuhusiana na mwanabiashara mkubwa ambaye ameweza kujitoma katika ulingo wa kisiasa. Lakini siku zote hakuna kitu kizuri kama mtu asiwa kiongozi kutangaza msimamo wake. Leo hii seneta mtarajiwa kaunti ya Nakuru Tabitha Karanja amepasua mbarika na kudai kuwania nafasi hiyo kwa kutumia tiketi ya chama cha UDA, chama cha naibu wa rais William Ruto, ambaye alichukua muda wake kuzungumza na wakazi wa Nakuru huku akiwarai kumchagua kwa tiketi cha chama cha UDA. Tabitha Karanja ambaye ni mwanabiashara mkubwa katika Jamhuri ya Kenya na vilevile kutambulika mataifa za Afrika Mashariki na pia Afrika nzima kutokana na bidii yake kazini, kwani anaposhikilia jambo haachi hadi pale anapoona hatima yake. Thibitisho tosha ni kuwa mwanzilishi wa kampuni ya Keroche ambaye kwa sasa anahudumu kama mkurugenzi mkuu mtendaji wa kampuni hiyo. Amedai kumrithi Seneta Susan Kihika ambaye pia anaonekana kulenga juu zaidi kwa kutafuta kiti cha ugavana huku akitumia tiketi ya chama cha UDA. Lakini kwanza tupate kusikia kauli yake naibu wa rais William.
Mnaonaje huyu mrembo? Anatosha ama hatoshi? Seneta tunaye hatuna? Seneta tunaye hatuna? Tuko pamoja? Si mnajua huyu mama? Si mtu ni mtu wa bottom up? Si ameanza hapa chini? Si ametengeneza kiwanda kubwa hapa Nakuru? Munasema akuje kwa Hustler Nation? Munasema atembee na sisi, atembee na Hustler, atembee na Mudavadi, atembee na Weta, atembee na kina Gachagua, atembee na kina Ndindi Nyoro, atembee na Susan Kihika, tutembee pamoja. Avae kofia ya UDA asivae? Nimvalishe nisimvalishe?
Niite Joseph Gilisho, mwanahabari wako, runinga ya Jogi.